Ala mwanangu, watu wengine si ndio maana naweza nikasema mtu unakuwa una bahati, unatembea na bahati. Oa bro, kaka,
Mm.
vipi?
Wewe unafanya
Sasa mimi muda wote nimeingia na kupigisha stori, najua ile
sasa story unaongea na nani? Story unaona kabisa mtu kafumba.
tena kupigisha stori, najua tupo pamoja.
Mtu kafumba macho. Ah, nimekaa hapa nilikuwa naangalia Cheka Plus hapa.
Mm.
Nilikuwa namwangalia Yombo Msukuma. Unajua Yombo?
Mm.
Yombo anachekesha sana.
Sana.
Anachekesha sana. Kuna Yombo, kuna Mkalimani, alafu kuna ule Mpemba.
Mm. Hatari.
Mpemba uji ule, wale wanachekesha sana. Wale sana walikuwa wanaigiza sauti kama hivyo wanafanya mkandala hivi zamani.
Yeah.
Ndio nao wanafanya kwa wakati huu.
Wanaua sana.
Ah, wanafanya vizuri sana. Ulikuwa?
Ah, mwanangu nilitoka hapo one time na mtu anaenda kumuona hapo juu juu.
Mchongo au umeenda kuonana tu kawaida?
Ah, kuonana tu.
Mm.
Mm.
Mwaka mpya utengeneza connection. Unajua maisha yanahitaji connection. Na connection haipatikani hivi hivi. Unajua connection za maana zinapatikana baa, sehemu ya mipira mipira hii,
Mm.
sehemu ya ngumi, ndio unapata connection ya maana. Ila baa 100% connection za maana baa. Hakutaka connection yoyote ya maana baa.
Kwa mimi nianze kwenda baa.
Sana. Madaktari wanaenda baa, wanasheria wanaenda baa, wanajeshi wanaenda baa, mapolisi wanaenda baa. Baa anahudhuria kila mtu. Kwa hiyo inategemea wewe tu. Sababu unaweza ukakaa baa, sio watu wanakunywa, wengine wanaenda kutafuta connection.
Mi sio mlevi sasa.
Wewe ukifika pale sometimes nenda hata shangaa shangaa. Eh,
Mi nakwambia mwaka huu umenianzia vizuri, yaani mwaka umeanza kama nimekanyaga ya malaika vile napaa tu.
kwa nini?
Aya, wa siku hizi mwanangu nimekismati kweli kweli mwana.
Cha
Hapo nyuma nyuma Yesu nimepata demu. Demu mwanangu classic kabisa ananikubali huyo.
kwa kismati chako upata demu.
Eh, demu hapo miamwezi mwanangu.
Ah,
Ana kazi yake nini, anajishughulisha fresh.
ah, kupata demu mwenye kazi nao unyama hiyo.
Unajua zile.
Unyama sana kupata demu mwenye kazi.
Kwa mtu ana kazi yake fresh anajishughulisha.
Apiga kazi gani?
Ah, mambo ya entertainment.
Ah, MC.
Yeah.
Mwimbaji.
Mm.
Kazi gani?
Mwimbaji vipi?
Coordinator yani mtu wa event planner.
Hamna.
Anafanya kazi gani sasa kwenye entertainment?
Si muigizaji?
Eh!
Nini?
Mhm.
Kwa muigizaji tu. Movie zake mbona zipo YouTube, Twitter wapi?
Mm.
Mm. Anajishughulisha tu.
Mm.
Unajua wasanii.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Ha? Kuna shida?
Wewe baba, endelea na mambo yako.
Kwa nini? Sasa demu ana ngoja bwana, sijui alinitumia clip yake humo.
Mhm.
Demu anaigiza huyu mzee.
Sasa wewe unatoka na mtu mwigizaji, unategemea atakuwa lini?
Mm. Kualili kwa upande huu.
Si mwigizaji umesema?
Eh.
Sasa unategemea atakuwa lini kwenye mahusiano yako? Sasa atakuwa anakuektia
We nanga we. Alafu we kumbe nao na imani potofu we. Kuigiza ni kazi yake. Akiwa hivi kawaida kawaida.
kazi gani? Alikwambia kuigiza kazi, toka hapa. Alikwambia kuigiza kazi ipi?
We.
Alikwambia kuigiza kazi ipi?
Sawa, unaweza kwenda ukafanya anachofanya.
Eh, we bwana wewe. Hivyo unajua wanawake wanachokifanya huko makazini kwao? Unajua wanawake wanachokifanya?
Wanafanyaje?
Eh. Hmm.
Yule hawezi kuja kuniigizia mimi bwana yule.
Sawa. Sawa, kwa sababu pasi anakuja kupiga kwenu. Sawa.
Sababu
Pasi anapiga kwenu?
Anapiga kwetu vipi?
Wewe kwani ulisema nani hawezi kuigiza?
Anaweza kuigiza huyo.
Ndio, na mimi nakwambia pasi anapiga kwenu.
Basi anapiga
Yeah.
eh?
Vitu vingine hivi, wanawake wengi walipo kwenye sanaa malaya, wengi hawako kwa ajili ya kuigiza au kufanya kile kwa kupenda, wengi wako kwa ajili ya kudanga. Ndio maana wanatafuta madanga. Wewe uliza watu unakaa unabishana bishana.
Ah, wewe yule ana kipaji wewe hujamuona. Wewe umeona movie zake?
Kaka, kipaji ndio kinafanya watu waneemeke sasa hivi, lakini yeye kutwa anazunguka na watu wa ndizi.
Hmm?
Hii wewe vipi
Brother, naye imani yako eh.
kaka? Mimi waigizaji nawafahamu vizuri.
Mhm.
Ukishaanza kuona watu wanajifanyia, oh, kazi hii nataka tushuti saa 4 usiku, kuna mtu atatoa kazi
Movie.
hii. Usiombe sasa watu wanakaa kambi kaka, usiombe
Kumbe hujajua mambo ya production wewe. Production wenyewe inachukua hadi miezi.
sasa, usiombe wakae kambi. Kambi unajua kila mtu anakuwa na demu wake.
Si ndio? Mm.
Hii haya haya, kama unanibishia kaka, kaka nisikilize, mwanamke haendi kambi.
Mademu wake vipi babu? Kunakuwa na wasanii wapo pale.
Yaani ukiona mwanamke anaenda kambi ana bwana wake, watu wasiokuwa na mabwana wanaenda na kurudi. Ila ukiona mwanamke kaenda before project kwanza, ana mchizi wake.
Sasa kama kambi ipo mbali, wewe utaenda na kurudi.
Hii kuna sehemu mbali, yaani kama mbali mtu anapangiwa guest au anapangiwa hoteli na unaruhusiwa kwenda na mpenzi wako, lakini watu wanakaa kambi. Rafiki yangu namkuta mtu, ah, wewe mwanangu wewe kabujinga ila ufikiri.
Mm. Nanga mambo yako.
Haya, sawa basi, usiniongeleshe kama mambo yako.
Ah, mimi nakutambulisha mtoto mwigizaji yule na ananikubali ile ile.
Sawa sawa sawa, basi basi, Aisha, ila mimi nimekwambia
Ye mwenyewe hataki kuwa na mwigizaji mwenzie.
ndio kwa sababu anajuana, yaani kwa sababu anajuana. Kwa sababu kuna siku tu atamwambia bwana anaenda site usiku, kumbe anaenda mkazi.
Mm.
Haya kama utaki
Ah, hiyo kwa kweli mimi siafi.
wewe usiafiki.
Siafi kabisa nakwambia.
Wewe rafiki, mimi nimekwambia ili uafiki, hata usiafiki.
Wewe unataka kusema aache kazi au?
Mimi sijataka ushauri chochote au uniambie chochote, ila ukweli mnapotafuta wanawake kuweni makini. Mwigizaji, hujajua waigizaji, mwigizaji yuko seti, yuko seti na anaweza akafanywa chooni.
Mm.
Haya,
Wewe unaongea hivyo una experience gani?
hii mimi mwenzio nishakuwa na vikundi kibao, nafanya mazoezi kwenye vikundi kibao. Sema toka nihamie huku ndo sijai kushiriki eh.
Wewe
Yaani vikundi kibao vya kuigiza hivi.
vikundi hivi vya kuigiza? Mm.
Muulize Shonda.
Asiara.
Ah, mimi Shonda kwani nimemjulia wapi? Lingu akalingulila, lingu lingu akalingulila. Lingu akalingulila, lingu lingu akalingulila. Sasa hizo nyimbo utazipata wapi zaidi ya kwenye nini? Kwenye maigizo.
Mm.
Ah, mimi nishafanya sana sana za maigizo, najua wanawake hawajatulia. Sema umesikia, muhimu kaza tu, kaza. Unajua mahusiano bwana. Inawezekana mtu akawa na tabia mbaya huko lakini kwako akatulia, kaza. Wewe si unataka uwe mtu wa mfano, kaza.
Sema mimi yule kiboko.
Kaza, kaza.